Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo yameweza kujiri katika taifa lako mnamo tarehe 3 Machi mwaka 2024. Deputy President Rigathi Gachagua anaonekana kwamba ni kiongozi ambaye ni binafsi, kiongozi ambaye hataki kuunganisha taifa la Kenya liweze kuwa kitu kimoja. Anaonekana kama ni naibu rais ambaye anachochea ukabila. Kwenye mitandao ya kijamii mnamo siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, Wakenya wameweza kumsomea vikali naibu rais baada ya kuweza kuenda upande wa Isiti Meru ama Embu, mahala ambapo aliweza kusema kwamba wana Mlima Kenya they have benefited kwa kuweza kupata miradi mingi chini ya utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto. Instead of Rigathi Gachagua talking about Kenya at large, he is speaking of Mount Kenya. Secondly, instead of Rigathi Gachagua kuweza kukua mkweli jinsi ambavyo yeye anajiita kwamba yeye ni msema ukweli, truthful man, ameamua kudanganya jinsi ambavyo master wake anadanganya, and that's why wananchi wameweza kumvamia vikali mnamo siku ya Jumapili kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamuuliza, umeweza kulala wapi mahala ambapo haujaweza kuamka? Advisors wako wanakuadvise vibaya. Ukabila ndio agenda. Anyway, mtazamaji wangu, sitaki tuweze kukula maneno mengi kipindi ambapo kuna kanda hapa, isikilize kwanza ili tuweze kupata kitu cha kuweza kuzungumzia.
Vile nimesema tukuwe na umoja ya Embu between the Mbeeres and the Embu people under the leadership of the governor and Senator Mundigi and the women rep. Pia sisi katika eneo hili la Mlima Kenya tunataka tukae na umoja kama kitu kimoja. Na nyinyi mnajua watu ya Mbeere na watu ya Embu, umoja wetu kama Mlima Kenya ndio nguvu yetu. Na siku tulikuwa tunakubali kugawanywa, tulikuwa tunakaa nje ya serikali na nje ya maendeleo. Lakini tulipoerevuka mwaka wa 2002 mpaka wa leo, tumekuwa tunaongea sauti moja na tumekuwa ndani ya serikali. Tukiendelea mbele, tukae tukiwa kitu kimoja, na tusikubali mtu yeyote kutumika kuja kugawa sisi kama jamii, kwa sababu tukigawanyika tutatawanywa na tutapata matatizo. Na kwa hivyo mimi nauliza viongozi wote hapa katika Meru, katika Embu, katika kaunti zetu za Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Nakuru, Laikipia, zote tuongee lugha moja na tusikubali mtu yeyote kutugawanya. Na ndio juzi ulisikia nikiambia vijana msitumiwe kuja kugawanya sisi. Sisi tumepata faida kubwa kwa sababu ya kuongea lugha moja. Na mimi nataka hii Mlima Kenya yote tuongee na sauti moja nyuma ya president wetu William Samoei Ruto. Na sisi tulimuunga William Ruto rais wetu tukiwa kitu kimoja. Going forward in 2027, we want to support him united as a region, so that when we are united, we can negotiate our participation in his government and we can retain our relevance in the national political discourse.
Umeweza kumsikia Rigathi Gachagua ameamua kudanganya peupe kwamba chini ya utawala wa Bwana William Ruto ameweza kuleta maendeleo upande wa Mlima Kenya. Mlima Kenya eneo lile limeweza kupata maendeleo chini ya utawala wa Rais William Ruto. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani. Tuweza kuona je, ni ukweli Mlima Kenya chini ya utawala wa Rais William Ruto wameweza kupata maendeleo jinsi ambavyo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kunukuu. Kabla ya hapo, wacha nikukaribishe hapa, kama wewe ni mgeni uweze kuchukua sekunde yako moja, mpenzi mtazamaji, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele.
alafu tuweze kusonga mbele. Tafadhali ukishapiga subscription, like video, alafu uweze kushare kuelekea kwa group moja peke yake. Karibu tuweze kusonga mbele. Do you agree with Deputy President that Mlima Kenya it has benefited with more projects kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza? Jichukulie wewe ni mtu wa Mlima Kenya. Ikiwa kuna mtu wa Mlima Kenya hapa, hebu jaribu kutuambia chini ya miaka miwili Rigathi Gachagua ameweza kuleta maendeleo upande wa Mlima Kenya jinsi ambavyo anaeleza. Lakini ukiweza kuangalia watu kama vile Kimani Kangonye akaweza kusema kwamba someone tell Riggy G to stop confusing I and we. The rest of us are suffering under the current administration. Ndio hiyo hapo hiyo comment. Huyo ni Kimani Kagonye kutoka upande wa Mlima Kenya, sio mimi ambaye nimeweza kusema. Kibe Ibrahim akaweza kuuliza hivi, Mount Kenya have benefited? How? He should say few individuals have benefited. I think alikuwa anarejelea wale ambao wameweza kuteuliwa kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto kama vile akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro pamoja na watu wengine. Na nielewa. Survivor Siva Siva akaweza kusema kwamba I think his advisors are wrong. He is not our kingpin, he is the DP. He should engage in other counties more often, not feeding us with lies every time. Kitu ambacho nimeweza kukuambia hapa, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kwamba kiongozi ambaye anachochea ukabila. Hebu niambie, kuna siku ambayo amewahi enda Kisii, amewahi enda upande wa Nyanza, amewahi enda upande wa Western akiwa yeye peke yake? Jinsi ambavyo anapiga piga kambi upande wa Mlima Kenya na kuweza kuwaambia ukora. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Maina Kariuki akaweza kusema kwamba who will tell him we is misplaced. Yaani anasema hivi, nani anaweza kaambia Rigathi Gachagua kwamba kutumia jina we in plural ni vibaya, aseme I. Meja Muriuki akasema kwamba what have we benefited, sir? This clearly shows how disconnected you and to your own people, sir. How can we unite when we are sleeping hungry? Na hili ndilo tunataka kuweza kuangazia, tuweze kuona mbona hawa watu wa Mlima Kenya wameweza kusema kwamba wao hawajaweza kubenefit, hawajaweza kuona maendeleo yote kutoka upande wa Mlima Kenya. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya watu wa Mlima Kenya kuweza kukataa kabisa maneno haya ya Rigathi Gachagua ambaye anawaambia kwamba let's reunite, eti kwamba tumeweza kupokea maendeleo mengi, it's because of unfulfilled campaign promises. Zile ahadi zote ambazo waliweza kuwapea wana Mlima Kenya kipindi cha kampeni, waliweza kuwapea maoni, waliweza kuwapea ahadi kochokocho mpaka watu wakadhani kwamba sasa hii serikali ndio itakuja kuwakwamua Wakenya kutoka kwa lindi la umaskini. Lakini wapi? Badala ya kuweza kuwachukua Wakenya heaven, wameweza kuwachukua Wakenya hell. Waliwaambia Wakenya kwamba watapunguza kitu ambacho kinaitwa unga. Wamepunguza. Gharama ya maisha imepunguzwa hapa nchini. Wameweza kupeana ajira kuelekea kwa vijana kweli? Kenyans are sleeping hungry, as Meja Muriuki ameweza kusema kwamba how can we unite when we are sleeping hungry? Wakenya wanalala njaa. Ile cost of living ambao waliweza kusema kwamba watapunguza, hawajaweza kupunguza. Ile kazi ambayo waliweza kusema kwamba watawaundia vijana, hawajaweza kuunda. And that's why, mtazamaji wangu kuniradhi, umeweza kuona watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wanapingana na maoni yake ambaye ameweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kujizoelea mambo mengi upande wa Mlima Kenya, kwa sababu because of unfulfilled campaign promises. Kitu nambari mbili ambacho kimeweza kufanya wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya kupingana kabisa na wazo la Rigathi Gachagua kwamba Mlima Kenya umeweza kupata maendeleo kabambe chini ya serikali ya Kenya Kwanza, Ukiweza kuangalia katika hii serikali, hamna maendeleo ambayo ameweza kuyachukua upande wa Mlima Kenya, maendeleo mapya, isipokuwa tu kufungua relaunching Uhuru's projects. Kuna project ambazo Uhuru Kenyatta utawala wake wa Jubilee waliweza kufungua, na Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, na sio eti lazima uweze kumuona Uhuru Kenyatta sasa ameenda na makasi anakata sijui nini ili aweze kufungua project. Hapana. Sometimes alikuwa anawatuma mawaziri wake. Peter Munya alikuwa anaelekea upande wa Mlima Kenya anafungua project. Fred Matiang'i. Lakini sasa chini ya utawala wa Bwana Ruto, they are relaunching Uhuru's project, alafu wanapiga kampeni. And that's why unaona watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kupingana na wazo lake Riggy G eti kwamba Mlima Kenya wameweza kupata mengi chini ya utawala wa William Ruto. Badala aweza kuambia Wakenya kwamba let's come together, we speak as one nation, yeye anataka kusema eti kwamba Mlima Kenya let's come together, na akiwadanganya eti kwamba ameweza kuwachukulia maendeleo, ili hali hamuna maendeleo. Hiyo ndio sababu nambari 2 ambayo iliweza kuwafanya watu kama hawa akina Muriuki, akina Maina Kariuki, akina Kibe Ibrahim pamoja na Kimani Kagonye kuweza kuzungumza haya. Sababu nambari 3 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya kumvamia Rigathi Gachagua vikali tena zaidi, it's because of tough punitive Kenya Kwanza policies. Serikali ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa punitive policies, sheria ambazo ni mbaya, zinawaumiza Wakenya. Badala waweze kuangalia kwa zile sheria, kazi yao ni kuweza kueneza ukora, kuweza kuambia wameweza kuwaletea project nyingi upande wa Mlima Kenya. Kenya Kwanza punitive policies ni kama vile wameweza kumtwika mtu wa Mlima Kenya jukumu la aweze kulipa matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu. Wafanya biashara wanaenda kulipa taxes za kuweza kufanya nini? Taxes za kujenga nyumba za bei nafuu. For the first time Wakenya wanaenda kutoa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Is that not Kenya Kwanza punitive policies? Secondly, avocado taxes. I think over the last 2 weeks umeweza kuona mjadala kutoka upande wa Mlima Kenya, mjadala ambao unawaka moto, ambapo viongozi wa Mlima Kenya wanapingana kabisa na tax za avocado, ili hali wao ndio waliweza kupigia avocado iweze kutozwa tax. Waliweza kupigia kura avocado iweze kutolewa tax kipindi ambapo walikuwa wanapitisha housing project. Hizo taxes ndizo zimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kusema kwamba hamna maendeleo ambayo yameweza kwenda Mlima Kenya. High taxation, VAT, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuongeza. Tukuje pay as you earn, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuongeza. Wafanyabiashara wale ambao wana order mizigo kutoka rubaa za kimataifa wameweza kuongezewa taxes. Wengine wao wameweza kuambulia patupu mpaka mahala pa kufunga biashara zao. Alafu Rigathi Gachagua is here now spreading lies eti kwamba Mount Kenya wameweza kubenefit kwa kuweza kupata miradi pamoja na maendeleo mengi. Kipindi ambapo mtazamaji wangu Rigathi Gachagua anatuambia eti kwamba Mount Kenya imeweza kupata maendeleo mengi chini ya utawala wa Bwana William Ruto. Let me ask Rigathi Gachagua two questions. Not even two, three questions. Question number 1. Rigathi Gachagua anatuambia eti kwamba Mount Kenya imeweza kupata maendeleo. Wacha tumuulize hivi. Chini ya utawala wa Rais William Ruto, ambapo yeye ni makamu wa rais ama ukipenda naibu rais, swala la kahawa ambalo waliweza kusema kwamba watalivalia njuga waweza kuongeza bei ya kahawa, mmea ambao unapandwa upande wa Mlima Kenya, hii serikali imeweza kuongeza bei ya kahawa kweli? Hapana. Kipindi cha kampeni Walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuua soko la zao la kahawa, na eti kwamba wakiingia mamlakani watakuja kuleta mabadiliko. Ameweza kuleta hayo mabadiliko. Kahawa imeweza kuongezewa bei yake. Wakulima wanalia. Up to an extent niliweza kuona wengine wameanza kung'oa mmea wa kahawa kutoka kwa mashamba yao kwa sababu wanasema kwamba hawaoni faida yoyote. Tuko na Wakenya ambao wako na watoto shuleni ambao wanategemea zile kahawa ziweze kuleta pesa wachukue watoto wao shuleni. Tuko na Wakenya ambao wako na projekti mbalimbali wanategemea kahawa iweze kuleta pesa ili waweze kuendeleza ile miradi. Lakini mmea wa kahawa chini ya utawala wa Bwana Ruto hauna umuhimu. Swali la pili, chini ya utawala wa Bwana Ruto, zao la makademia ambalo linapandwa upande wa Mlima Kenya limeweza kupata ongezeko la bei yake? Walipromise kwamba eti wataweza kuongeza ama watakuja kutafuta soko la makademia, wawaongezee pesa za ununuzi, wawaongezee price ya makademia. Wametafuta. Badala yake ni kupiga siasa, wanatusi Raila tiarara, wanatusi Raila tibim, badala ya kuweza kutafuta maendeleo. And Rigathi Gachagua is now here spreading lies eti kwamba Mlima Kenya imeweza kupata maendeleo. Mlima Kenya imeweza kupata maendeleo kipindi ambapo wana tax mpaka avocado. Watu wa Mlima Kenya watanufaikaje kutoka kwa hii serikali kipindi ambapo wanasema eti kwamba zao la avocado liweza kutolewa tax? Wewe utaweza kumwambia nini Rigathi Gachagua naibu rais? Unakubaliana na Rigathi Gachagua eti kwamba Mlima Kenya imeweza kupata maendeleo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama kuna zawadi ambayo unaweza ukatupea jamani, ni kupiga subscription, ulike video, kwa sababu ukilike video inakuwa exposed kuelekea kwa grupu nyingi. Alafu mtazamaji wangu, ukipiga share kuelekea kwa grupu moja ama mbili peke yake utakuwa umetuboost tena zaidi. Tupatane kwa kanda ijayo.